Naomba nizungumze. Sasa sisi tumekubaliana na hiyo ratiba uliyoeleza. Hapa tuna kiongozi wa chama chetu. Mgombea wetu, wagombea wetu hawajapata taarifa hizi ambazo unazisema. Kwa hiyo tulikuwa
Asanteni wote ambao mmesubscribe katika ukurasa wetu huu wa Masi Media. Kama bado hujasubscribe, hebu gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, halafu bonyeza kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni sehemu ya pili, tunaweza tukasema hivyo, kinachoendelea kati ya Luhaga Mpina na Tume Huru ya Uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana Mpina aliwekewa pingamizi na kuenguliwa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbuke tu kwamba Luhaga Mpina alishakamilisha taratibu zote mpaka kwenda kula kiapo Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Lakini kilichoendelea ni kwamba aliwekewa pingamizi na pingamizi hilo Tume ya Uchaguzi imelibariki na kumwengua Luhaga Mpina asiwe sehemu ya wagombea urais. Na taarifa ilivyotoka, akazuiwa pia hata kurejesha fomu ambazo tayari alikuwa amezunguka nazo nchi nzima kuomba udhamini. Sasa kilichotokea, chama cha ACT Wazalendo waliungana pamoja na mgombea urais Luhaga Mpina na kwenda kurudisha fomu. Walipofika, mazingira hayakuwaruhusu wao kuingia ndani, hivyo waliishia getini na wakajibizana kidogo na askari wakiomba ruhusa kuingia ndani, lakini askari hawakuweza kufanya hivyo kwa kusema kwamba walipewa maagizo maalum kwamba ACT Wazalendo wasiwezi kuingia ndani. Sasa kilichoendelea, ACT na wao hawakukubali kwa kile ambacho kimeendelea kwa muda ule, na wakatoa taarifa kwa umma na barua yao inasomeka kama ifuatavyo. Wanasema kwamba barua yao inasomeka: taarifa kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kinapenda kuutaarifu umma kwamba leo kimewasilisha kesi rasmi mahakama kupinga uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC wa kumzuia mgombea wetu ndugu Luhaga Mpina kurejesha fomu za uteuzi wake kwa mujibu wa sheria. Kesi hiyo imefunguliwa Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma na bodi ya wadhamini wa chama na ndugu Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu. Imepewa namba 21692 ya mwaka 2025. Imepangwa kesho mbele ya majaji watatu ambao ni Longopa J Kahyoza J na Kagomba J kwa kuanza kusikilizwa kwa amri muhimu za awali kwa njia ya mtandao. Chama kinatoa uamuzi huo wa INEC ni kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za utenguzi na misingi ya haki za misingi za kiraia na za kisiasa. Haki ya kugombea na kuchagua viongozi ni haki ya kikatiba isiyopaswa kunyimwa kwa visingizio visivyo na misingi. Kwa misingi hiyo, tumewasilisha ombi la amri ya dharura, interim order, ili mahakama isimamishe hatua hiyo ya udhalimu na kuhakikisha haki ya ndugu Mpina na wananchi wote wapiga kura wanaomuunga mkono zinalindwa. ACT Wazalendo tumeendelea kusisitiza dhamira yetu kuona uchaguzi wa mwaka 2025 unakuwa huru, wa haki, shirikishi na wenye ushindani wa kweli. Tunawaomba wanachama, wafuasi, wananchi wote na wapiga kura waendelee kuwa watulivu na imara huku tukipigania haki hii kwa njia za kisheria na nyingine zozote tutakazoona zinafaa. Imetolewa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama ACT Wazalendo. Hicho ndo kinachoendelea kati ya ACT Wazalendo na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo ni kufahamishe tu kwamba tayari wagombea urais wote wameshapewa fomu za uteuzi na kubarikiwa kuendelea na kampeni, na kampeni zinafunguliwa leo tarehe 28 mwezi wa 8 2025.
Tutafutie sehemu basi ya kutuweka, kwa sababu hakuna vita ni taratibu, sisi hatuna silaha wala tuna nini.
Huku tuna zoezi,
Ni swala la kuweka utaratibu, tupeleke hata kwenye tenti kule tukakae, tupate huo utaratibu.
Sasa umesikia? Sasa hivi kuna hapana kwa tente huko kwa sababu tuna ratiba hapa mpaka sasa hivi hapa.
Ndio.
Kuna saa 6:40 kuna SAU kiko hapa, alafu kuna ADC wako hapa wamehudhuria.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Alafu saa 8 kuna NCCR na unaona?
Ndio. Ndio.
Na sisi hatuwaruhusu hapa.
Alafu saa 8:20 kuna CCK.
Ndio. Sawa.
Alafu Chauma saa 8:40 na Tanzania Labour Party saa 9 mchana.
Ndio. Ndio. Saa 7 hapo ilikuwa nani?
Saa 7 hivi.
Saa 7 mchana.
Tumetoa appointment ya saa 7 na kwa barua.
Si saa 7 appointment na barua. Tunatoa barua kwamba wagombea waje saa 7 kurejesha fomu. Kama kuna mabadiliko tunahitaji tupate taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi, sababu mgombea wetu hana taarifa hizo ambazo wewe unasema.
Sasa ni kwamba aliyeleta zile nani nadhani atajibia.
Ndio. Na nani?
Sasa iko leta wa dispatch atawaletea.
Ah, no, haiko hivyo.
Haiko hivyo kiongozi.
Haiko hivyo.
Ndio ungechukua kile geti.
Ah, wewe ndio unatuzuia.
Wewe geti ndio
Wewe kuingia.
Sisi tunataka kwenda kule ofisini.
Ni hivi.
Sisi tunahitaji kwenda ofisini. Ndio.
Mimi kama mkuu wa ulinzi nimeambiwa hao ACT wasiingie huko ndani.
Ndio. Ndio.
Sawa, wewe kama mkuu wa ulinzi kamlete basi wewe waliokuambia, kwa sababu yeye pia alituambia sisi tuje.
Yeye ndo amewambia mpigeni simu aniambie mimi niwaruhusu.
Yeye.
Si wewe uko naye hapa
Sasa mbona unakuja
Wewe uko naye hapo chini.
ofisini.
Unaniuliza mimi?
wewe, kwa nini useme kuongea naye aje hapa atuondoshe?
Mimi amenipa maagizo nyinyi msiingie huko.
Asoruhusiwa kuingia labda
Sawa, sisi hatuingii, mlete hapa.
Na ratiba ninayo.
kama ratiba iko.
Ratiba hii hapa.
Salama, vipi habari?
Salama, habari tu nani taarifa tulionayo hapa ratiba na wasomea.
Ndio. Ndio.
Saa 2 na kamili kuna Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Saa 2:50 kuna NRA.
Ndio.
Saa 3:10 kuna Chama Makini.
Ndio.
3:30 kuna DP.
Ndio.
3:50 kuna CUF.
Ndio.
4:10 kuna AFP.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
5 kamili kuna UDP.
Ndio.
6:20 kuna UMP.
Ndio.
5:40 kuna UPDP.
Ndio. Ndio.
6 kamili kuna NLD.
Ndio.
6:20 kuna ADA-TADEA.
Ndio.
6:40 kuna SAU.
Ndio.
7:40 kuna ADC.
Ndio.
8 kuna NCCR.
Ndio.
8:20 kuna CCK.
Ndio.
9:40 kuna Chauma.
Ndio.
8:40 kuna Chauma.
Ndio.
9 kamili kuna TLP, chama 17.
ACT haipo.
ACT kwa sababu gani haipo?
Haya, sasa labda tufanye hivi.
Sasa hilo ni jukumu nafikiri la kati ya tume na ACT.
Sawa. Sisi naomba kidogo, naomba nizungumze.
Na
Sasa sisi tumekubaliana na hiyo ratiba uliyoeleza.
yes.
Hapa tuna kiongozi wa chama chetu.
Na
Mgombea wetu, wagombea wetu hawajapata taarifa hizi ambazo unazisema. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kiongozi wa chama aonane na tume ya uchaguzi yeyote yule ambaye ni responsible, ili aweze kujua kuna nini zaidi ambacho kinachoendelea.
lakini kwa hiyo nyie hamna taarifa.
Hatuna taarifa.
Hatuna taarifa.
Lakini mwana mmechapisha mtandaoni kwamba tume imewazuia.
Hatujachapisha.
Hapana, sisi hatuna taarifa.
Hamjachapisha nyie? Ile taarifa imevuja.
Sisi tumetafuta, tumetoa ya.
Fanyie kazi mtandao. Kwenye mtandao kuna mambo mengi tu huko.
Basi tuvumilieni hapo, tuwasiliane na.